Tano katika mzozo wa miaka zaidi ya 30 mashariki mwa taifa hilo. Teddy Otieno, mwandishi wetu, na maelezo zaidi.
Ni masaa ya 7.
Baada ya kura hiyo, seneti imeidhinisha mchakato wa kumshtaki Kabila ambaye amekuwa akiishi ughaibuni tangu mwaka 2023.
Masaa ya 7. Leo nawapikia sukuma.
Hakuhudhuria kikao hicho na watu wa karibu naye hawajakubali kueleza aliko kwa sasa.
Guys, nataka kupikia sukuma. Ugali. Lakini
Kabila aliyekuwa rais kutoka mwaka 2001 hadi 2019 sasa anakabiliwa na hatari ya kushtakiwa mbele ya mahakama ya kijeshi kwa makosa mazito ikiwemo ugaidi, uhalifu wa kivita, uhalifu dhidi ya binadamu na ushiriki katika uasi.
nataka kuwasha. Hiyo inakuwa tamu. Nataka kukata yote. Unaona? Nyepesi. Unakia tu karibu karibu.
Aliingia madarakani akiwa na umri wa miaka 29 kufuatia kuuawa kwa baba yake Laurent Kabila mwaka 2001.
So guys, nikimaliza kukata sasa nikate kitunguu. Sina kati kwa saa hii, nataka kumaliza niwashe moto.
Alichaguliwa tena mara mbili, lakini muhula wake wa mwisho ulimalizika mwaka 2016 na alikataa kuondoka madarakani kwa muda wa miaka miwili zaidi, hatua iliyozua maandamano na misukosuko ya kisiasa.
Acha kwanza nianze kukata mboga. Kule sio niwashe jiko nianze kupisha. Leo nataka kuwasha
Mwishowe Januari 2019 alimkabidhi madaraka Felix Tshisekedi katika uchaguzi uliozua utata, huku mashirika ya uangalizi yakidai Martin Fayulu ndiye aliyeshinda kihalali.
kwa hiyo kuone hiyo kupata hapo. Leo naenda
Baada ya kung'atuka, Kabila alipewa cheo cha heshima cha seneta wa maisha na kinga ya bunge. Lakini sasa kwa ombi la mpelelezi wa kijeshi, seneti iliunda kamati maalum iliyowasilisha mapendekezo ya kuondoa kinga hiyo. Kulingana na katiba ya DRC, hatua kama hii huhitaji theluthi mbili ya kura katika mabunge yote mawili, lakini seneti iliamua kuendelea yenyewe bila kuhusisha bunge la kitaifa, ikizingatia uzito wa madai hayo. Kesi hiyo imechochewa na ushahidi wa Eric Nkuba, mwanasiasa wa upinzani ambaye alidai kusikia Kabila akimshauri kiongozi wa M23 kumwondoa Tshisekedi madarakani kwa mapinduzi badala ya kumuua.
maliza hii nikate sukuma. Nikimaliza nikate sukuma. Huyu anapika
Hatua hii ya mahakama inajiri wiki chache tu baada ya Kabila kuashiria kuwa ananuia kurejea tena nchini na kupinga vikali sera za utawala wa sasa.
vizuri, nakuelezea nilishangaa nataka niwapikie sawa. So kutoka hapo nikimaliza kukata mboga, kitunguu si nikate baadaye ama nikate saa hii?
Tayari chama chake People's Party for Reconstruction and Democracy, yani PPRD, kimefutiliwa mbali huku mali zake kadhaa zikivamiwa na vyombo vya usalama.
Acha tu nikate saa hii. Acha nimalizane nayo saa hii, niende nje nijue naenda kufanya nini.
Teddy Otieno, Radio Citizen.
Na hii stand saa mbona inanisumbua
Jarida Kimataifa.
hapo hivi.
Na tofauti kati ya rais wa Marekani Donald Trump na mwenzake wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa zinaendelea kuonekana, Trump akidai wakulima weupe wanaoishi nchini humo wanapokonywa mashamba yao na kuuawa bila hatua zozote kuchukuliwa.
Hiyo kitunguu sasa inaangalia nikate kwanza, acha niende kitunguu na mboga za hapa.
Jumatano usiku katika ikulu ya White House Marekani, Trump alimshangaza Ramaphosa kwa kumwonyesha video inaonyesha mauaji ya kimbari dhidi ya wakulima wazungu Afrika Kusini, japo imebaini kwamba baadhi ya kanda hizo hazihusiani kivyovyote vile na taifa hilo. Je, ni nani anampotosha Rais Trump na mzozo wake na Ramaphosa unasababishwa na nini hasa? Mwandishi wetu Kevin Otenga amezungumza na Kevin Malunga ambaye anaongoza chuo kikuu cha sheria cha Regenis kilichoko jijini Johannesburg nchini Afrika Kusini ili kupata ufafanuzi wa mgogoro huo.
Hujambo wakili, tusaidie kuelewa kiini cha mgogoro huu na labda kuna watu wanaompotosha Trump.
There is no white genocide.
Hakuna mauaji ya kimbari ya watu weupe yanayoendelea katika taifa la Afrika Kusini. Taifa hili limekuwa likikumbwa na visa vya uhalifu ambao umetokana tangu zamani, na hili ni tatizo la kihistoria. Trump anapotoshwa na baadhi ya watu wenye usemi na hususan kundi la AfriForum ambalo huwa linatetea maslahi ya watu weupe na ambalo pia limekuwa likitafuta uungwaji wake. Kwa wakati mmoja hata liliwahi kusema Marekani la kudai.
Hata kitunguu sina, pia niende nione kitunguu guys.